Junda TV.
Wanapokuja wanakaa mahali wanahitaji pia kuhudumiwa.
Yes, true.
Wamekuja ni wageni pale ile sehemu, lazima uonyeshe maji yanapatikana wapi, namna hii.
Yeah.
So nilipokuja mimi 2012 nilikugura wakati ule sehemu ya Junda Ng'ombeni, niliona kwamba kuna haja ya Junda, hakuna shule ya serikali ya public. Kwa hivyo nikakaa na washikadau fulani ambao tunaingiliana nao sana kwa karibu, marafiki, kawaambia kuna haja tuweze kutoa zawadi sisi kwa wananchi na wakazi wa Junda, kwa sababu wametupenda, wametukaribisha, tumenunua ardhi, wametulinda. Kwa hivyo kabla kesho haijafika tuweze kupeana sehemu ya ardhi, na wakati ule ulikuwa ni Mheshimiwa Rashid Juma Simba ndio alikuwa ni mbunge, tumweke yeye kwa na resource kwenye GCDF. Kwa hivyo tukimpa hii sehemu tunaweza kuletewa shule. Kwa hivyo hivyo ndio vitu vikakubalika. Kwa hivyo nikasema, nikaona ikiwa ninaweza kuwa resourceful katika jamii, naweza kukaa na stakeholders na viongozi, tukaweza nikatoa ushauri wangu na ukakubalika na faida zikaja zikaongezea mpaka leo. Basi nikaona hakuna haja mimi kupoteza muda, niweze kuingia strategically nikijua naenda kuzungumza nini, si kuja kuahidi, kuja kuambia watu sisi kama ni masuala ya elimu tutaangalia, tumepeana ardhi na leo kumejengwa shule, kama masuala ya afya tutakuja angalia. Junda ni kubwa sana, hatuwezi kuwa na level 2 hospital, lazima katika development project zote za serikali ya county. Ingelikuwa leo katika miaka 3 tuko na plan ambayo inatuambia kuna hospitali inakuja mahali fulani. Kwa hivyo hivi vitu vilichelewa wakati huo na mpaka sasa vimechelewa, lakini hivyo ndio mambo ambayo tulifanya ili tuweze kuja kuangalia vipi tutaweza kusimama katika tuweze kuuza sera zetu na ili tuweze kupata ushindi.
Junda TV.
Yes, good evening once again. Here is Junda TV. We are here again to have a fantastic time this evening, and today we have a visitor who is our leader here in Junda, na tungependa sana jamii yetu, kitu cha kwanza kuambia kwamba katika hizi studio zetu za Junda ni kusubscribe. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, leo tumetembelewa na mgeni katika studio zetu na tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Wiki imekuwa ndefu, of course, kumekuwa na mambo mengi, kumekuwa na machipuko, kumekuwa na siasa, kumekuwa na mambo hapa na pale, mambo yanaendelea yanatendeka pale na pale, lakini tunajiuliza kwamba je, hii Junda TV ni kituo cha aina gani? Tunaleta viongozi kutoka mashinani, tunaleta viongozi katika county level, tunawaleta hapa ili wakueleze wewe mwanajunda. Stay tuned with us, tuko Junda TV na leo tuko na mheshimiwa yule mmoja wa Junda. Sisemi mengi, yuko mwenyewe atajieleza, atawaambia, atasema kinaga ubaga, maana sisi sote ni wa kusikiza, nyinyi wapiga kura ni wa kusikiza, lakini kitu cha muhimu msisahau ya kwamba nyinyi ndio mtafanya uamuzi come 2027. Kiongozi, habari ya jioni.
Mimi nashukuru Mungu ni mwema na mwaka umeisha na tumefika wakati ambapo lazima tushukuru kufikia Krismasi, mwaka mpya, basi si wote ambao walipata hifadhi tunasema shukrani.
Yes, true. Okay. Asante sana mheshimiwa, nilikuwa namsalimia. Tunajua ukiwa na kiongozi mpaka lazima umpe salamu za kwako kwanza, alafu ukishamaliza sasa ndio unamuuliza jina lake. Yaani hatukimbii mbio, tunachukua muda wetu ili tuelezane vizuri. So mheshimiwa, watu wengi wanataka kukujua, wanataka kujua mimi naweza kuwa nakujua hata friendship level katika ule urafiki wetu mimi na wewe, but sasa kuna mtu anataka kujua kwamba who is Elkini, ni nani Babu, wengine wanakuita Babu kwa sababu tunajua tumecheza mipira hapa Mishomoroni hapa, lakini sasa kuna mtu mwenye anasikia jina lako, kuna mtu alienda akafika pale kwa ballot paper akamark akasema nampigia huyu kiongozi. Karibu.
Mimi nasema tena shukrani.
Yes.
Hamjambo ni Wanajunda na nyote ambao mtakuwa mko hapo, mtakuwa mnatusikiza. Mimi kwa majina naitwa Juma Abdullahi Hassan, na kweli unapozaliwa huwa unakuwa na maisha tofauti na majina huwa yanaongezeka. Kwa hivyo kuna watu ambao tumecheza kama na nini ujanani, Kwa hivyo nikisikia naitwa Babu, anajua huyo ni mtu ambaye tulikuwa katika umri fulani. Lakini tukija katika mtu akiwa ananiita Juma, au lazima tuwe tutakuwa tumefanya kazi, tumeamiliana katika masuala ya kijamii, kwa sababu nilianza kutumia jina langu rasmi la Juma Abdillahi Hassan katika miaka ya 2011, na sasa nilianza kutumia jina la Juma ili kujua malengo tunakuja mbele itahitajika kuzoea.
Yes. Najua watu wengi wameongea mambo mengi, mheshimiwa, sana sana katika safari yako ya siasa imekuwa na changamoto, watu wanakuja na maneno, aspirants wengine wametokea huku, unaona, yani tuseme kumekuwa tu na vuta nikuvute kidogo, sijui mara Babu amefanya hii, mara alikuwa hivi, mara nini na nini. Okay, there are many things during that political season 2022, if you can really recall the whole of it, sio kwa mitandao watu wanajaribu lakini you came out so boldly na nilipenda hiyo. You came out so boldly and you are facing the public and telling them, "This is who I am, mimi ni huyu. Hao wenye wanasema kwamba mimi ni huyu sio huyu." Now mheshimiwa, you have the opportunity to tell the public, uko na hiyo chance tena kuwaambia, je, katika ile sukuma sukuma zako za siasa?
Safari yangu ya siasa ilianza wakati tulipokuwa sisi tumeamiliana sana, tumependa kukaa na masuala ya kijamii. Yes. Kama unavyojua udogo ujana wetu tulipokuwa, elimu tulizotumia, tulizopitia, changamoto za maisha ambayo tulikuwa tukiishi. Junda Ward ilikuwa hata sisi tulipokuwa tunakuwa, ilikuwa hatuitambui kama Junda Ward. Ilikuwa hata hatujui kama kuna ward, kuna masuala ya kisiasa, tulikuwa tunakuwa. Lakini mazingira yale yalikuwa hayakutufanya sisi tuweze kuingia katika masuala ya kisiasa mpaka sisi tulipokuwa huko, tulipokuja ukubwani na tulipoanza kufanya shughuli, tuliona masuala mengi ambayo yalikuwa yanahitaji sisi kuingia kwenye siasa. Kwa sababu Junda Ward ilikuja ikifanya ilipogawanywa, ilikuwa ni katika miaka ya 2004, 2010, tulipopiga kura ya kugawanya, ya kubadilisha katiba, ndio pale tulipokuja tukaona sasa kuna watu wameanza kupigania sehemu ya Junda. Tulipokuwa tumeanza na uongozi wa kwanza ambao ulikuwa ni mzee wetu, Mzee John Mabena Kalu, ilikuwa sisi ni vijana. Lakini alipokuwa ametuacha, na Junda ikabidi ikahitajika ikawa yeye kiongozi, ndio tulipafahamu, na pale ndio siasa zilikuwa zimeanza za ODM. Kwa hivyo tuliweza kuwa sisi ni wanaharakati, wafuasi wa viongozi fulani kwa wakati huo. Kwa hivyo sisi tuliingia kwenye mchakato wa siasa, tukawa na wafuasi, tukasoma mengi kwenye wafuasi, tukaona tofauti. Kufika 2022, tukaona kuna haja sisi kuangalia zile tofauti na zile changamoto ambazo ziko pale, vipi tutaweza na sisi kuja kujumuika na wengine kuja kuelezea wananchi kwa nini sisi tunataka kuwa viongozi wa Junda ili tubadilishe uongozi.
Very true. Yes, ni challenge gani ambayo ulipitia katika ule mwaka wa 2022? Kwa sababu nakumbuka mlienda nomination and it turned out that some of the candidates did not accept the fact that you won.
Kwenye siasa kuna mambo mengi. Yes. Na kama sisi ilikuwa ni wazoefu wa kuwa wafuasi. Lakini tulipokuja tukasema tunataka sisi leo na sisi tuwe na wafuasi. Changamoto zilikuwa ni nyingi na ilikuwa inahitaji uvumilivu. Yes, yes. Kwa sababu unapotembea kwenye barabara hujui, ni lazima uwe na hekima. Na ile hekima kama huna itabidi uitafute kwa lazima. Yes. Na moja wa hekima ni kwamba lazima ilikuwa tuweze kuweka heshima, tuangalie misingi gani ambayo imetuweka sisi ambao tunaonekana tusimame. Na sisi ni wafuasi wa ODM. Yes. ODM tulianza naye kabla Raila baba yetu marehemu hayati hajachagua kuwa na ODM. Tulianza wakati ule na Liberal Party.
Yes, LDP.
Wakati ule LDP, wakati na Hassan Joho alipokuwa anafanya kupigania by-election na Anania Mbogoza baada ya mgogo wetu kutuacha.
Yes.
So tulianza kuwa katika ule ufuasi wa Raila Amolo Odinga. Na baadaye tukaja tukabadilika, tukaingia katika ODM, tuliona ule mwanzo. Kwa hivyo Tukatembea nayo. Kwa hivyo changamoto muhimu ambayo nilipitia wakati wa 2022, isipokuwa hapakuwa na matatizo pale katika nomination, kwa sababu kila mtu alikuwa anapiga ground zake.
Ground zake.
Namna hiyo.
I like that. Yaani inamaanisha kila mtu alikuwa ameingia soko.
Kila mtu alikuwa ameingia soko.
Sasa ni wewe venye utauza machungwa yako, vile utauza mbegu zako.
Kuuza machungwa yako, Namna hiyo. Sasa,
Unasema wewe uliingia soko ukiwa umejipanga.
Kabisa. Hata nilikuwa sijajipanga vile watu wanavyofikiria, lakini tuliangalia kwa sababu gani sisi tunakuwa wafuasi kila siku.
Yes, yes.
Na katikati ya ile ufuasi, sisi ilikuwa ni kama washirika katika zile siasa.
Yes, yes, it's true.
Kwa sababu ukiangalia 2012 mimi nilipokuwa, unajua nimezaliwa hapa Machafuko.
Najua kabisa hiyo. Yes, yes.
Lakini unajua unapokuwa kwenye ukubwa mambo unaona inabidi kidogo ugeuze sehemu.
Very true, very true.
Sasa nikageuza, sikwenda kwengine bara wala, niligeuka nikwenda Junda Muungeni.
Wewe hukwenda mbali.
Sikwenda mbali. Kwa hivyo nilipofika Junda Muungeni, ilikuwa wakati ule ilikuwa mambo masuala ya mashamba yamekuja, watu wameingia, ile si unajua ile vita ya mashamba.
Yes, yes, true.
Kwa hivyo mimi nilikwenda kule kwa malengo fulani. Na malengo ilikuwa ni kwenda kuangalia watu wanaponunua zile ardhi, na sisi pia, na sisi tuwe mmoja wao, tuwe tuishi pamoja kule.
Yes, true.
Kwa hivyo sasa watu, zile changamoto za siasa, watu walikuwa hawanijui, wanaona mimi nipo tu napita, narudi, lakini hawanijui vizuri.
Yes.
Lakini tulipofika pale, kila mtu anaenda kuuza machungwa yake. Sasa niliyauza vizuri Niliingia sokoni vizuri, nikaangalia soko, nikaliona hili soko kuna wachuuzi wazoefu na kuna wafanya biashara wazoefu, kuna watu wameanguka mara tatu, kuna watu wameingia.
soko.
Sasa nikapiga hesabu mzuri.
Lakini mheshimiwa, hebu ngoja kidogo. Mtu hawezi kuwa mzoefu kama wewe mwenye umetoka LDP.
Ni kweli.
Ni kweli, sasa tuambiane ukweli. Hakuna mtu anaweza kuwa na uzoefu kama wewe mwenye umetoka LDP. LDP haijaanza leo. Maybe saa hiyo pengine mimi ndo nilikuwa niko virgin vote, ama sikuwa virgin vote. Ni kweli. So inamaanisha mheshimiwa, since you've been together with the political mentors like Ali Hassan Joho, unaona akina Mohamed Faki. In fact, Faki mimi nilifanyia kampeni Mikindani, mimi akiwa amesimama katika tikiti ile ya ninio ya wakati tukiwa katika izita, ilikuwa ni ninio ile chama cha Mudavadi.
Ndio.
Unakumbuka? I was a part of the campaign pale Runyu chini, hapo kwa Kajembe chini. So mnaona leo hii mheshimiwa ni senator. Tunarudi hapa. Mheshimiwa, wewe una uzoefu wa siasa. Huo ndio ukweli. Kutoka LDP mpaka leo una uzoefu wa siasa. I think that experience ndio ilifanya ukauza machungwa sana.
Machungwa ya Junda kuyauza, hayataki uyauze kwa sababu wewe ni mwanasiasa tu, unataka uje usimame leo.
Yes.
Junda ni wodi kubwa sana.
Yes.
Junda ina takriban vijiji kama sikosei zaidi ya 40 hadi kwenye 50. Na hivi kuna vijiji vya zamani kama unavyojua Manyani, Machafuko, hata Mavipani iliondoka. Ushafahamu? Kuna miji ambayo ya zamani ambayo tunaitambua. Alafu kuna miji ambayo ilikuja ikakua baadaye.
Baadaye, yes, yes.
So, na Junda imekaribisha wageni wengi, imeattract wageni wengi.
Very true.
Kwa sababu watu walikuwa wanaishi wanapangisha masehemu ya Kisauni, watu wanakaa nyumba moja, lakini Junda kulipokuja ile nafasi ya watu wanaweza kupata ardhi hata kwa pesa ile yoyote Junda iliweza kuattract wageni wengi.
yoyote, yes, yes. Yes, yes.
Na wageni wanapokuja wanakaa mahali wanahitaji pia kuhudumiwa.
Yes, true.
Wamekuja ni wageni pale ile sehemu, lazima uonyeshe maji yanapatikana wapi ya kukula, namna hiyo. So nilipokuja mimi 2012 nilipogura wakati ule sehemu ya Junda Ng'ombeni, niliona kwamba kuna haja ya Junda hakuna shule ya serikali, ya public. Kwa hivyo nikakaa na washikadau fulani ambao tunaingiliana nao sana kwa karibu, marafiki.
Yes, yes, yes.
Nikamwambia kuna haja tuweze kutoa zawadi sisi kwa wananchi na wakazi wa Junda, kwa sababu wametupenda, wametukaribisha, tumenunua ardhi, wametulinda. Kwa hivyo kabla Kesho haijafika tuweze kupeana sehemu ya ardhi. Na wakati huo ulikuwa ni Mheshimiwa Rashid Juma Bezimba ndio alikuwa ni mbunge.
Yes.
Tumweke yeye kwa na resource kwenye NGCDF. Kwa hivyo tukimpa hii sehemu tunaweza kuletewa shule. Kwa hivyo hivyo ndio vitu vikakubalika. Kwa hivyo nikasema, nikaona ikiwa ninaweza kuwa resourceful katika jamii, naweza kukaa na stakeholders na viongozi, tukaweza nikatoa ushauri wangu na ukakubalika na faida zikaja zikaongezeka mpaka leo, basi nikaona hakuna haja mimi kupoteza muda, niweze kuingia strategically nikijua naenda kuzungumza nini, si kuja kuahidi, kuja kuambia watu sisi kama ni masuala ya elimu tutaangalia, tumepeana ardhi na leo kumejengwa shule, kama masuala ya afya tutakuja angalia.
Yes.
Junda ni kubwa sana, hatuwezi kuwa na level 2 hospital, lazima katika development project zote za serikali ya county ingelikuwa leo katika miaka 3 tuko na plan ambayo inatuambia kuna hospitali inakuja mahali fulani. Kwa hivyo hivi vitu vilichelewa wakati huo na mpaka sasa vimechelewa, lakini hivyo ndio mambo ambayo tulifanya ili tuweze kuja kuangalia vipi tutaweza kusimama katika, tuweze kuuza sera zetu na ili tuweze kupata ushindi, ili tuweze ku...
So mheshimiwa, unasema ya kwamba ile shule ya Bezimba pale, mkono wako uko ndani?
Mkono wangu uko ndani,
uko ndani, sio kwa kujenga, lakini kuleta watu pamoja na kuhamasisha kama jamii Na kuparticipate kuhakikisha ya kwamba hii issue imekuja kuwa actualized.
Ni kweli. Unajua kuna kitu ambacho kinaitwa public partnership, public private partnership, eh? Ni unapoona kuna stakeholders ama wako karibu na wewe katika sehemu na wana uwezo, ni sisi viongozi kuwa wataratibu na warahisi wa kuwafikia na kuwashauri.
Yes.
Kwa hivyo ile shule mimi nilikuwa nina uwezo mwingi wa kuwashauri wale stakeholders kwa masuala ya ardhi, kwa sababu mimi ndio nilikuwa nasimamia zile ardhi zao, mimi ndio nazipanga. Kwa hivyo najua kipimo gani cha tosha na kipimo gani tunaweza kupeana kwa jamii, kwa sababu ni haki ya kimsingi ni kwamba unapokuwa unapanga ardhi yako na unafanya subdivision, kuna lazima sehemu kadhaa uziachie community, Ama pale public utility.
Yes, true.
So sisi ilikuwa hatufanyi subdivision, sisi ilikuwa tuko na mashamba makubwa, kwa hivyo tukaona badala ya yale mashamba makubwa kutoa tu visehemu vidogo, wacha tutoe sehemu ambayo itaweza kusaidia vizazi vitakapokuja. Na kama unavyofahamu Junda, masuala ya elimu tuko nyuma sana.
Yes, true.
Na so hiyo ilikuwa ni jambo ambalo nilisema kwanza tuanze na elimu. So Mungu akitubariki, baadaye tukipata uongozi tutaleta zile hekima zetu kuangalia masuala ya afya yatakuja vipi. Kama tunavyofahamu vile vile Junda sehemu ya ardhi inakosekana, ndio kunakosekana kuletwa miradi kama hiyo. Kwa hivyo hekima hizo tulikuwa tuko nazo, fikra hizo tuko nazo. Kwa hivyo sisi tuna ushirikiano zaidi na wananchi na stakeholders na viongozi.
So mheshimiwa, umetaja mambo na shamba. Nakumbuka imekuwa changamoto moja kubwa sana katika eneo la Junda. Na I think you are part and parcel of the current leadership, wale ambao wanaangalia mambo ya mashamba Junda, if I'm not wrong. Na hata nimeona juzi mmesukuma, mmefika mahali in terms of land requirement, land ownership. Si ni kweli? Nimeona ile, niliona post juzi, nikasoma kidogo, nikasema, there is a good progress and that is good, good gesture. So hebu niambie mheshimiwa, upande wako ni challenge gani ambayo maybe unapitia kama wewe sasa kama kiongozi ambao unaongoza ile kamati, ama pia kwa sababu katika ile kamati pia naona pia kuna bado wengine ni maaspirants pale ndani. So hebu niambie wewe kama kiongozi, as an aspirant, unaona kuna changamoto gani ambayo unapitia ama kuna vigezo gani ambao unafaa kufanya, lakini unaona pengine kuna pingamizi mahali fulani?
Swala la ardhi ni swala nyeti sana. Yes. Na swala la ardhi ni swala mojawapo ambalo ndio liligeuza fikra za watu nilipokuwa nataja nalo kwenye siasa.
Yes.
Na kama unavyojua, baadhi ya ardhi ndani ya Junda zinamilikiwa na Waswahili.
Na wale Waswahili ardhi zao ndo zile ziko na maskwota. So pengine watu, tafsiri za watu wajua ni nyingi, eh? Pia tunasema labda sante ya punda, sengine mateke. Sasa pengine watu walipoona wakati ule nilijizatiti, pengine kwa masuala ya ardhi, na pia tukashauriana, tukapatikana shule. Sasa pengine uzuri ule ukawa sasa Pengine kiboko kwangu.
ndio kiboko kwako sasa. And then mimi naona ni kama hiyo ndio iligeuka ikawa kiboko, kwa sababu they used that opportunity really to drag you down.
Ni kweli. Ilikuwa
Yeah, ilikuwa moto.
Ya sumu kwa maziwa inadhuru.
Ina nguvu.
Kwa hivyo, niliona hiyo, lakini sitataka kuingia ndani kwa sababu siwezi kujijutia, kwa sababu watu what they need is me to prove to them that whatever they are saying Not right.
it is not right. Yes, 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 true.
So ndo maana siasa zilipokwisha, nilikwenda kidogo nikalia mwaka mmoja, nikajipumzisha. Siasa zilikuwa kali kama unavyosema, tulipiga kampeni nzuri sana kali. So 2023, Mheshimiwa Seneta Faki alikuja akaniita, akaniambia, kuna ile kazi ambayo tulikuwa tumeiacha ya kuangalia vipi Tutawapa security ya wananchi wa Junda.
tutasaidia.
Yes. Vipi utaiweza? Madamu hii linaharibia jina, wacha sasa ni prove kwamba hii tutabadilisha.
Yaani umesema tena matunda, machungwa ni yale yale, lakini umebadilisha tu kidogo, ukasema, "Ah, kama ni haya hayakuwa yameiva vizuri, acha sasa niyalete yakiwa yameiva vizuri."
Mabadiliko haiwezi kuja rahisi rahisi.
Yes, true. Very true.
Mabadiliko haiwezi kuja kwa sababu ati yule yuwasema, mimi nichoke kwa sababu yule yuwasema. Na swala la ardhi ni swala ambalo hata iwe sasa hivi na hakika linakugusa.
Yes, true.
Kwa sababu sisi tumekuwa kwenye maisha ya kwamba hatujui maana hati miliki, hatujui sura ya hati miliki, the title deed. Kuna baadhi mtu amezaliwa, amezaa, ana wajukuu, hajaona title deed.
Hajui.
Hajui, na hata ikifika hapo kabla hujajua ile faida yake pia ya title deed ni Huwa hatuijui.
huijui.
So sisi Waswahili, wazee wetu, tukiamka tunarithishwa.
Tunaambiwa chukua hapa.
Baba amekufa, kuna urithi hapa. Urithi na ngapi? Wewe chukua hesabu zako, unapangiwa hesabu. Ukija ukiangalia kwa nini hizi hesabu tunapewa mpaka tunakuwa ni kwenye system ya inheritance. Ni kumbe chanzo ni ile title deed.
Title deed, yeah, yeah.
Kwa sababu title deed ni security ambayo inakufanya wewe na kulinda wewe na kizazi chako.
Yes, true.
Ukiondoka, kuna watoto, kuna familia, lazima zile haki ziendelee. So sisi tulipokuwa tunakuja kuishi Junda, tulikuja na sisi watu kuambiwa, "Bwana, sisi tunawauzia hizi ardhi, wewe hizi ardhi ni hamna shida." Lakini chini ya maji shida zipo. Wale wenye kuwauzia wanakwenda kotini, wanafanya kesi, wenye shamba wanashtaki. So once kunakuwa na kuna dispute, lazima kuna mzozo, na ule mzozo umemea mizizi.
Yes, yes.
Sasa unakuwa mpaka watu, hata ukikumbuka, swala la ardhi ilikuwa hakuna mtu Junda anaweza kuja kulizungumza, kila mtu Lakini mimi nilikuwa nikizungumza kama kampeni wangu kila kwamba,
Kila mtu anaogopa. Usiguse hii, italeta shida hii.
Nakwambia sasa ni field yangu mimi, sasa nitaogopa nini? Kwa hivyo tukaja kaona kwamba watu waliogopa, lakini mimi nilivalia njuga na nikaona hizi dispute ambazo ziko baina ya wenye shamba na masquatter zitatatulika vipi. Kwa hivyo sisi ni watu ambao we are abiding by the rules, by the laws, by the constitution. Kwa hivyo tuliona ni lazima turudi. Wajua tu, nyumbani mambo hayaendi vizuri, tunakwenda kwa pastor, anatupa maombi, anatupa ushauri, ama ustadhi, si namna hiyo?
Kabisa, kabisa.
Lakini ikiwa ni masuala ya kisheria, tunarudi kwa katiba, Kwa hivyo katiba imetuambia if there is any dispute, unafahamu, there is a mechanism to resolve those things.
Kwa katiba, yes, inatuambia nini, yes.
Kwa hivyo mimi nikaangalia vipi mfumo unaweza kusaidia masuala ya ardhi. Nikaona lazima tufanye kitu ambacho kinaitwa alternative dispute resolution. Ni kwamba alternative dispute resolution ni kanuni na sheria ambayo iko katika katiba. Pengine kama siku utasahau, kwenye kipengee cha 159 hapo, 160, kuna vipengee hapo ambavyo vinazungumzia mwelekeo wa vipi ikiwa kuna matatizo ya ardhi.
Ya ardhi,
sure, sure. Kwa hivyo sisi hakuna mambo ajabu tulifanya. Tulirudi kwenye katiba yetu tukaangalia, nikaangalia motive ya watu wetu hawa masquatter, na kuna wale jamaa wanaitwa makomiti.
Yes, yes.
Jamaa wale ni watu ambao wanataka ile maisha ya wasquatter iendelee, kwa sababu wanakuja leo nipe 500, leo nipe ngapi, wao wanafaidi.
Yes, yes.
Lakini wewe mwenye nyumba unakaa hapo unachelewa.
Leo Junda nina hakika leo watu wana miaka 10 na kuna wana miaka 20. Tunahakika tunasherehekea miaka 20 na ODM. Basi kuna mtu anakaa miaka 20 kama Sasa miaka hiyo mimi saa hizi nimetumia miaka 6 tu.
20 years. Yes.
Kwenye miaka 6 nilianza 2016 nilipokuwa Seneta Faki alikuja kuomba kura.
Yes.
Akaambia, "Bwana Faki, wewe hatuwezi kukupa, wewe ndio wakili wa hili shamba." Itakuwaje? Ikabidi nikageuka hapo nikamshauri Seneta Faki. Basi kama wewe ni wakili na mimi leo nimejua ni wakili, basi wewe utakuwa mediator katika hii kesi. Withdraw from kwa wakili, kuwa mediator.
Mediator, yes.
Kwa hivyo Seneta Faki ni kiongozi ambaye anasikiza, ni mtu ambaye ni wakili wa mzoefu wa kitambo.
Yes, true.
Jitihada kwanza, alikwenda kuwashauri wale wenye shamba, akawaambia hii mzozo tuigeuze, bali tutoke kwenye masuala ya kotini, tuje kwa traditional justice kuangalia vipi tutakaa chini ili kuweza kutatua matatizo. Kwa hivyo, na swala hili haliwezi kwenda pia mkaa ni la kujificha ficha maofisini, ofisini, no. Everything need to be publicized, public participation need to be done. Ushafahamu? Wananchi lazima wafahamishwe, wajulishwe. Watakuwa hawajui, kama vile mtoto anakwenda shule leo, unamfundisha ABC, hajui mpaka atajua kuunganisha. Yes. Kwa hivyo swala la ardhi lilikuwa ni Gumu kidogo kuingia kwenye fikra za watu.
gumu kidogo.
Lakini taratibu kwa kile mikutano, kuhusisha, nyinyi ndio kusema, kwa sababu kwenye negotiation, wewe negotiator unakaa macho, unakaa katikati.
Yes, yes.
Ushafahamu? Unawapa wao ile avenue ya kwamba sasa washauriane.
Washauriane wenyewe.
Kwa hivyo hiyo swala niliweza kupata nafasi, watu wakanielewa. Kwa hivyo 2016, ukaona hata mimi kile nilipotafuta nilisema nikipata uongozi, naweza kumsaidia kama kiongozi wangu senator. Angalia yeye aki-strengthen sheria kwenye bunge la Senate, na sisi tunakwenda kwenye county government, kuangalia na sisi zile kanuni ndogo ndogo ambazo tunaweza kuzistrengthen, kuangalia mwananchi ataweza.
government
Ndio maana baada ya miaka 3, juzi ndio bwana gavana Abdulswamad Shariff Nassir akaja akapitisha mswada wa Ardhi Fund.
Yes, yes.
Sasa hilo lilionyesha kwamba yale yote tuliokuwa tunayatenda huko nyuma, tufahamu, yalipata watu wakaona kumbe ni masuala ambayo yanawezekana. Mifumo ikatengenezwa ndani ya kaunti, na hivi tunaendelea kushirikiana.
Asante sana. Nadhani mheshimiwa ameeleza hilo jambo vizuri sana, na wale ambao walikuwa wanahitaji kulisikiza wamelisikiza kwa makini sana. Ameeleza mambo ya shamba vile challenges zimekuwa, lakini kuna mahali wamefika, na nataka nikushukuru mheshimiwa kwa sababu ya hiyo hatua ambayo umepiga kutoka penye umeeleza mpaka penye umefika siku ya leo. Nakushukuru kwa sababu ya hiyo. So mheshimiwa, tunakuja kwa jambo lingine ambalo najua ni jambo ambalo lilikugusa sana katika siasa zako pale 2022. Kulikuwa na dada yetu ambaye sasa hii mwenda zake, Judith Odira, ambaye alikuwa anaitwa Password, tutumia jina hilo sana. Mheshimiwa, kuondoka kwa dada yule, ulifeel vipi? Najua he was a very personal person, friend of yours, na ni mwanamke mmoja, kiongozi mmoja ambaye alijitokeza wazi akasema, "Mimi liwalo na liwe, ninaenda na Juma mpaka mwisho." Je, ulifeel vipi kama wewe mheshimiwa?
Hata hivi saizi ukinikumbusha, narudi tena kule penye tulipotoka, kwa sababu mimi katika maisha ya watu ambao walinigusa kwa wakati mchache, mmojawapo ni dadangu marehemu Judith Odira, Judo Password, Tintole. Huyu ni dada ambaye pia alikubaliana na nidhamu na heshima zangu za kisiasa. Mimi niliheshimu wagombea wote ambao tulikuwa tukishirikiana, ambao tulikuwa tukigombea hichi kiti. Na hata ile siku niliposhinda mchujo, mimi niliwafuata wote na kuwasalimia na kuwapongeza na kuwaomba tuje pamoja tushirikiane, kwa sababu ODM at last itahitaji kiongozi mmoja. Na strength ya ODM ni wale viongozi ambao watakubakia ni watu kushikana. So Judith Odira katika wale viongozi niliwapigia simu kuwaomba tuje tushirikiane, Judith Odira ni mtu wa kwanza ambaye alipokea simu na akaniambia alikuwa anaisubiri kwa hamu. Hilo lilinijenga moyo na nikamwambia tuwe tunaomba tukae chini. Na lililofuata basi aliweza kuniwekea mkutano wa ile timu yake yote, na akaja akanikaribisha na wao, na akaniambia, "Hii timu nimekupa wewe.
Na kulingana kwa madada walikuwa wawili. Kuna mmoja alikuwa ubavuni hapo, naye alikuwa analia sana wakati huo. Ametoka na kwenda piga makelele huko kwa chama, nimeibiwa. Na wewe ni mzoefu, wewe ulikuwa katika hii maneno, utaibiwa vipi? Na lakini tatizo vile ni ule Uswahili na watu wajua walikuwa wakiniambia kwamba ukizingatia mitandao ya kijamii wakati huo, unasikia huyu jamaa Mswahili ataenda wapi?
Yes.
Junda hii ina wenyewe.
Yes. Very true.
Kuna Wajaluo, kuna Manyala, Yeye mwenyewe kabila yake wafike hata 20.
kuna Manyala.
Sasa wao pengine wakaona nitakuja na watu 20.
Lakini mheshimiwa, unajua bado watu wajiuliza ile swali. Wewe ni kama uliuza machungwa. Ya machungwa yako uliyauza. Unajua mimi wanashangaa. Lakini it is something that politically you have to learn. Na hapo ndo bado narudia pale pale kusema kwamba how do you feel up to now ya kwamba sasa Judith hayuko, that impact yenye alikuachia. Unajua kuna ile mtu amehand over na sasa hayuko.
Mimi kitu nitasema, Mungu ana mipango yake.
Yes.
Sisi tunapanga yetu, lakini Mungu ana mipango yake. Na kumchukua dadangu Judith, Mungu pengine alikuwa ana malengo yake. Mimi kikweli, kama Judith leo angelikuwa yupo, mimi singekuwa nasimama hapa kwamba nasema nataka uongozi wa Junda.
Okay.
Singekuwa mtu wa tamaa kwa sababu nilijaribu, na si mtu ningelipenda mimi kuja kurudi kuomba tu watu wa Junda. Lakini kuna sababu fulani ambazo zilifanya nirudi, ni kwamba hata mimi kuanguka kwangu si makosa yangu, wala si makosa ya timu yetu ama siasa zetu. Ni makosa yalifanyika machache tuliyatambua, ambayo yanahusika sana na siasa za kikabila.
Yes, yes.
Kwa sababu sisi kama wanachama wa ODM vile tunajuana kwa hesabu.
True, true, true.
Na kwa hivyo zile hesabu ambapo kila mtu tukimaliza primaries zile, sasa tunakuja kila mtu anakuwa na kura zake, lakini kwenye kura kubwa tunajua kura za ODM hizi kivyovyote, ikiwa 2016, kama na tukirudi nyuma wakati wa ndugu yetu Onje, kura za ODM zilipiga 4,000. Na ni Onje.
Raphael the same.
Raphael ilipokuja zilipiga hivyo hivyo the same.
Yeah, yeah.
Na kwa sababu ni Raphael ni ODM.
ODM.
Lakini tatizo ilipofika Junda, naona Junda ODM 2000, lakini independent huko hii, nikasema yale mambo yalikuwa tukiyatabiri basi
ndio haya.
Jua ODM ilikuja na mhemko wa kikabila, ambapo hiyo ndio iliweka dosari, na ndio iliweka pengo katika wodi ya Junda, tukakosa kiti cha Junda.
Mheshimiwa, umeongelea mambo na ukabila. I think hiyo pia ni jambo ambalo tunafaa tuligusie sana. Junda hii unavyoitazama, bado unaona kwamba percentage kubwa ya siasa ama katika ile mirengo ya kisiasa bado tunakuwa squeezed na mambo ya tribalism or tribe politics, ya kwamba mimi ni Mjaluo lazima nipige kura mahali fulani, ama mimi ni Mkikuyu lazima nipige kura mahali fulani. Je, unaona kwamba hiyo impact bado iko ama saa hii tumeipunguza kidogo?
Hilo swali pengine nikuulize wewe kidogo. Ukirudi leo zikipigwa hizi kura, utapiga kama mwanachama wa ODM ama utapiga kwa sababu mwenye tikiti ya ODM ni Mswahili?
Mimi nadhani nitakujibu kirahisi.
Naam.
I'm an independent person.
Independent person.
So mi nitapiga pahali ambapo najua kwamba kesho nikiamka, mtoto wangu atanufaika, jamii yangu itasonga mahali, ama ajenda zake na zangu zinaingiana mahali fulani, zina match.
Hayo ndo malengo.
Yes.
Mimi kuanguka kwangu ni mtihani, lakini ni kusema kwamba mshindi hupangwa na Mungu. Na sisi hatutafuti uongozi. Uongozi tuko nao.
Yes, true.
Kwa sababu mpaka saizi tunahudumia wananchi. Kile ni cheo. Na cheo kinapatikana wakati wote.
Yes, true.
Na uongozi ni dhamana kwa Mungu. Ukipewa lazima ujue unautumia vipi.
Yes, yes.
Kwa hivyo, ndugu zangu, Junda, ukabila hauwezi kupeleka Junda. Ukabila hauwezi kuleta maendeleo barabara. Ukabila hauwezi kuleta miundo msingi. Ukabila hauwezi kuleta uwiano kwenye jamii zetu.
Lakini ikiwa tutasimama kwenye misingi na falsafa ya kwamba yule ni kiongozi na maono yake, chama ni nguo, chama ni gari, lakini gari zuri pia ndo watu walipenda.
Walipenda. Kweli, kweli.
Hakuna haja ya magari makubwa.
Uongo, uongo. Siwezi panda, hata pia mimi nikifika stage pale lazima niangalie. Na muziki nini, nimekuwa pimped vizuri ndo niingie.
ODM ni chama ambacho kinapendeza. Ni chama kina misingi, chama ambacho kimetoka mbali, chama kimejengwa na demokrasia. Leo baba yetu Raila ametuacha, lakini ametuachia urithi wa kuendeleza demokrasia. Yes, yes. Kwa hivyo hicho ndo mahali ambapo tunasimama. Ukiangalia kwenye bahati nzuri tumefika mwisho, leo tumekuja kule broad base. Yaani sasa nilikuwa pia tufikirie sasa, unajua mimi nina changamoto. Unajua mimi mamangu ni Mnandi. Na kwenye maisha yangu ya udogoni mamangu alikuwa anapata shida sana kupigia Mnandi mwenzake.
Yes, yes. Anashangaa vipi mtoto, mbona
kwa sababu watoto na baba tuko
ODM,
yeye yuko
URP.
Unaona, kwa hivyo, hii ilikuwa nampa mamangu, wazazi wangu changamoto, lakini ile siku kulipokuwa na handshake ya mwisho ya baba yetu Raila Odinga, Mungu amrehemu pale alipo, ilitupa afueni pia nyumbani. Yes, hata mama alisema, "At least safari hii nikipiga nitapiga safety. Nikijua ni broad base mimi."
Sasa kura yangu, hiyo ni sure bet.
Hiyo ni sure bet. Lakini mimi nimejengwa na jamii.
Jamii, okay, okay.
Mimi mzazi wangu, babangu alikuwa na wanawake sita. Okay. Unajua sisi wa polygamous family, family ya foundation. So babangu alikuwa na mke wa kwanza alikuwa ni Mganda. Bibi ya pili alikuwa ni Mkikuyu. Bibi ya tatu akawa ni Mswahili. Angalia Mswahili ile wake, lakini anaoa baadaye watatu. Bibi ya nne akaja ni Mnandi. Bibi ya tano akaja ni Mtaita. Bibi ya sita ni Mjikenda. Na hiyo ndio.
Yes.
Kwa hivyo, hiyo mimi nimelelewa na wazazi wangapi? Makabila tofauti.
Makabila tofauti.
Kwa hivyo mimi Juma Abdilai ukiniona ni rangi itakuwa ni nyeupe, lakini tabia za Kijaluo nazo. Siwezi kwenda nyumbani mpaka nishuke Kisumu na nidega Wasumu, sisi watu wa Makasegere, mama zangu mipakani, Nyang'ori Primary Secondary School, sisi babu zangu tumesoma hapo. Ukikuyuni niko, Baluyani nimesoma mimi katika O level yangu Mumias Boys, nimeishi huko. Kwa hivyo nimekuja hapa nikajiona niko na structure na niko na vitu ambavyo vinaweza mimi nikaweka ukabila Kwa hivyo kitu ambacho nikirudia kwenye swala la dada yetu Bibi Kabira, hata angelikuwa leo yuko hai, mimi ningesema dadangu, mimi nitakuwa nyuma yako.
kando. Yes, yes. Okay.
Lakini kulingana na pengo lilikuja akaliacha tena, nikasema hakuna njia nyingine.
Na mheshimiwa, hiyo decision najua wengi hawaipendi.
Hiyo decision.
Hiyo ya kusema ati, "Acha pia mimi nimsupport mtu fulani."
Kwa nini? Nilikuwa na heshima. Junda, tunapokuwa na viongozi wa kiume, tunakosa kuwafikiria sana kina mama.
Kina mama.
Na kwa sababu ilikuwa miaka 2 imekwenda na uongozi wa wanaume. Sasa nikaona kama mimi nitakuwa dadangu yupo na ame learn something kutoka uongozi wangu nilipokuwa nazungumza sera zangu, tumefuatana. Na hakuna njia yoyote to give her opportunity to So hiyo ni kitu wazi nilikuwa nishaambia kampeni zangu kwamba niliumia kwa sababu yale mategemeo na matarajio niliweka, ile investment niliweka kwenye siasa na ikapotezwa kwa sababu fikra chache. Kwa hivyo niliona tusije tukakuumiza tena fikra, lakini Mungu ana sababu, akataka bado wewe Juma Abdilai urudi hapo. Yes, kwa hivyo Mungu alileta sababu zake, na ile heshima bado naheshimu, na kuna baadhi ya timu ya dadangu bado niko nao, na tunashauriana, tunasaidiana kwenye maisha, na siasa zangu rasmi tukianza mwaka ujao, kwa sababu saizi tunahudumu, najiona kama mimi ni kiongozi ambaye niko. Yes, yes. Kwa hivyo yule ndugu yangu akienda kufanya mambo yake bungeni, sisi tuna bunge letu huku tunafanya. Masuala yote ambayo wizara zote ambazo zinakuwa zinatekelezwa, sisi tunazitekeleza. Kama masuala ya afya tunadili na masuala ya afya. Tunaangalia vipi tunasaidia, tunatoa ushauri. Yes. Masuala ya elimu tunaangalia tunasaidia vipi. Yes, na masuala ya ardhi ndio nyumbani. Hiyo kutakuwa kuna ofisi rasmi wakati nitakapokuwa 2022 kuhakikisha Junda yote inakuwa safe and security, kila mtu anapata Hati miliki yake, tutafanya regularization, urasimishaji. Kiswahili ni kwamba kila mtu atabainiwa na tutaleta wale watu landowners wako mahali tunawajua, tunawapata, tunaweka one on one, si ati nitazungumza nao town mimi peke yangu nirudi niwaambie, no.
Ndio urudi.
Tunakaa hapo tunazungumza kila Kila wazi, mwananchi anapata.
Tunasaini kila kitu.
Haya ni mambo ambayo yanawezekana.
Haya, mheshimiwa, upande wa maendeleo Junda, according to you unaonaje tunaweza rate ndugu yetu ambayo yuko sahihi ambaye ni wa UDA, ambaye ni Mheshimiwa Sylvester Kani? Yeah, je, according to you unaweza mrate vipi? Tunaweza rate siasa, yani tukiangalia katika ile in terms of development or any achievement yenye Junda tunaweza ona kwamba tunaweza jivunia kwamba kweli leo tunaona barabara zimefanyika, tumeona mahospitali yanajengwa, ECD center ziko, maji yako. Mheshimiwa, hebu tuambie hiyo, najua lazima utuambie.
Kwanza kabla sijakwenda swala la maendeleo ndani ya Junda litachukua muda mwingi ikiwa kuna vitu fulani havitakiwa kuzingatiwa. Junda sisi hatutambuliki kwenye physical plan ya Mombasa County. Junda saizi ukiangalia title deed zote zinazozungumza kule zinazungumza Junda bado ina agricultural land, yaani huko kuna mashamba bado Sisi, ya bado hiyo ukulima.
ya ukulima.
Ni mashamba machache pengine kama ile tu iko hapa ndio umefanya subdivision kutoka Safari pale ndio kuna subdivision. Sasa pale ile change of use inageuka ile ya title deed ya ardhi inatoka from agricultural to pengine industrial, pengine inakuja residential, ushafahamu, pengine iko na hiyo change of use
agricultural to industrial, residential, ishafanya valuation ambapo iko sawa ya valuation, yeah.
So serikali ya kaunti ama serikali kuu kuja kuleta miradi yake lazima inafuatilizia zile plan system.
planning,
Kule wanajua kweli huku kuna sehemu, kuna ardhi ya serikali, kuna kitu gani, so ili ndio wanaweza kuleta maendeleo. Sasa wewe unaweza kuwa hapa MCA ukamaliza miaka 50, lakini sasa just imagine ikiwa kumetengenezwa very beautiful square hospital hapo Mjambere.
Mjambere, yes, true.
Unajua kwa nini? Kwa sababu pale kuna title deed.
Kuna title deed.
Sasa kwa inakosekana.
So sisi tunakosa hiyo kwa sababu
Na ile iliyoko pale nadhani ni shamba babu yangu ile tuliuza kitambo tukafanya subdivision na waziri ndio tukafanya tukapeana pia.
Waona sasa maneno. Okay, unajua mheshimiwa, kuna vitu vingine hata yaani nasema kwa mfano leo mtu anaweza amka asubuhi, government inaweza amka asubuhi akasema, "Ah, si tupeleke tractors kule Junda." Maana una shamba, ni shamba la kulima. Ama kaunti akasema, "Bana, tupeleke majembe kule," wale tuwapelekee majembe because anapeleka majembe with the reason ya kwamba wale ni wakulima, si ndio?
Lakini hapo hapo pia angalia, kuna wizara tisa ambazo ziko za Mombasa, kwenye wizara zetu za serikali kuu ama za kaunti, tukianza na finance, tukija lands, tukija infrastructure, hizo tunaangalia kuna wizara ya agriculture, sio? Sasa hata kama sisi tuko ni agriculture, kuna mgao gani sasa tuangalie kwenye Annual Development Fund Junda imetengewa hapa sasa, hata kama ndio kuku kuja kudungwa sindano, pesa gani zimewekwa? Kuna vipi? Kuna chanjo za majibwa na paka. Umesikia lini leo naambiwa chukua paka wako, kuna pesa imetengwa? Kwa sababu kila mgao unapogawanywa katika eneo hana katika bajeti ya kaunti.
Mheshimiwa, acha kunichekesha. Wajua unamaanisha ya kwamba kuna pesa zinakuja lakini hazijulikani zinaenda vipi.
Sasa ikiwa sasa wewe mwenyewe umefika ndani ya kaunti, wewe peke yako ndo mnyonge, wewe ndo peke yako ndo ibaro. Na pale ulioja wako pale watu na sheria zao, watu wanaambiwa sehemu uliopitisha ni hii, uko peke yako, utaendelea vipi?
Huwezi.
Anayepelekwa pale, tunapelekwa kijamii, tunapelekwa kikabila. Akifika pale unakuwa wewe ni
So development wise.
So development wise tutachelewa, lakini sasa hivi nimeona kuna kuja miradi ambayo kama ni ya barabara. Barabara ziko aina mbili. Kuna barabara za wabunge na kuna barabara za Mombasa County. Na sasa barabara za wabunge wanakuwa na mgao wao kupitia CRC, Constituency Roads Committee.
Committee, yes.
Yeah, ambapo inakuwa na members wale wa CDF, alafu kunakuwa na opted member pengine huwa saa ingine kama wakati wa, nikikumbuka wakati wa Limboko, mheshimiwa alipokuwa mbunge, mimi aliweza kunichagua kama opted member kwa sababu mimi nilikuwa ni mshirikishaji sana, a very good, big stakeholder kwa masuala ya barabara.
Ya barabara, yes.
Maana kuna barabara ilikuwa mimi nakuja na
Nakumbuka kabisa.
Naleta tinga hapa kwa sababu tuko na yadi pale, kwa ndugu zangu wako na, tuko na resource hizo za kibiashara, lakini tunaangalia ukiwa wanajamii wanahitaji, tunapeleka.
Tunapeleka.
Wakati wa Limboko mimi nilikuwa nilipeleka, tulitengeneza barabara nyingi zile kule Kajiweni, tulifungua zile barabara. Hata leo ukiona zimewekwa cabro, mimi wa 2000 ilikuwa ni wakati wa 16, sio? Mimi nilikuwa nikapeleka tingatinga huko, zikakaa zikatengeneza barabara, zikafungua zile barabara. So barabara ya county na barabara ukiangalia za mbunge, hapa za Junda, barabara za mbunge ni nyingi sana. Sasa swali ni kuuliza, hizi barabara za county ziko wapi?
Ziko wapi?
Na zinakuja kwa mfumo gani? Ukiangalia kama zi public participation ambayo itakana kila annual year ya county wanapokuwa wanaleta zile
government, public participation, so that wafanye like allocations.
Ukiangalia sana, unakuta sasa hata hizi public participation hazifanyiki Junda. Tunaambiwa ni Kisauni, lakini tunaenda ikiwa pengine Mjaberi, pengine tunawekewa nini kwa Magogoni. Sasa sisi matatizo yetu kama Junda, tutatoa fikra zetu vipi ziingie katika budget ya Mombasa County? Ikiwa mimi nakwenda kuzungumza Magogoni, na Magogoni na mimi Junda niko na bahari, nataka kujua wavuvi wangu wataendelea vipi. Huo mfano nataka nitoe mfano hai, na mimi niko katikati, niko bara, siko baharini. Tutakwenda vipi? Ndio leo nakuta leo BMU za Junda hakuna kitu kinafanyika. Ukiangalia upande wa pili Chuda, unaona bahari, mandhari yako tofauti, upande kwetu Matatizo.
shida tu.
Mvuvi wa upande ule anatembea na boti ya mashine, mvuvi wa kwetu anapiga makafia miaka 20 mpaka amekuwa baba. So hivi ni vitu ambavyo unapozaliwa mahali ukakua, kwa hivyo zile changamoto umekuwa nazo na unapokuja kupewa uongozi, basi inakuwa rahisi kunavigate na kuangalia zile nyanja za watu. Kwa hivyo asilimia nikisema ya maendeleo ya Junda itakuwa ni chache sana. Sitakupa asilimia ngapi, lakini ni chache kwa sababu bado kuna barabara tunazotumia ni zile zile ambazo zilikuwa za wakati uliopita. Lakini nitapongeza Mheshimiwa Rashid Juma Bedzimba, mbunge wetu wa Kisauni, ni kwamba anatumia pesa yake vizuri ya barabara.
Ya barabara.
Na kumekuja barabara nzuri, ukiangalia kama ukitoka kama unakwenda Kazunzu, barabara mpya ile.
yeah, Kabisa.
Na kuna barabara ya Kazunzu Ground pale imepita pale kuna uwanjani. Nilikwenda wakati mmoja, wakati nilipokuwa niko kama coordinator wa senator, nilikwenda pale, nilikuwa nitengeneze daraja ile maji yanatoka juu Kachoroni, iweze kupita chini pale.
Yes, yes, yes.
Lakini baadaye nikasema, wakati ukaisha, nikasema nikiingia kwenye uongozi nitakuja kufanya maneno hapa. Mambo yakaharibika. Lakini wanapoangalia, kumbe watu wanakuchungulia, kumbe jamaa alifika mahali anakuja leta nyumbani. Sasa tunafurahi zile fikra zetu.
Yes.
Viongozi wanakuja, wanaona kama, unajua yule ni simba. Na simba alikuwa na watoto. Sasa mimi sikufa, nilipotea kidogo katika msitu. Sasa Nataka sasa nakuja nataka nirudi ili tuangalie vipi tutashinda.
karudi mbio.
Kwa hivyo nafurahi na kwenye Mombasa County naona kuna miradi ya barabara pia iliwekwa sehemu za Minazini, na kuna barabara moja iko hapa upande wa Bengala.
Minazini pale. Bengala, Yes.
yes. Na hizi barabara pia kuna mambo tutakuja kuzungumza baadaye. Hizi mapema.
Yes.
Unajua sasa ukichuka mahali utaonekana huyu jamaa anajua kitu, utakuja leta tabu. Na mimi niliogopea huko. Kwa sababu napenda sema najua mingi. Unajua ukishajua mingi, unajua watu, Sasa yes, unajua ukija mleta vitu pale tutashindwa kumcontrol.
Watu wanakuogopa lazima. Yeah, yeah, yeah.
Lakini kisawasawa sisi barabara inatumia, inagharimu pesa nyingi sana.
Yes, yes.
Na barabara mita 100 unakuta inaweza gharimu pengine pesa ya mwananchi karibu milioni 5.
Milioni 5.
Uwekewe cabro ni mita 100. Sasa just imagine ije kutoka Junda hapa safari mpaka tufike mwisho mita ngapi?
Kwa hivyo zinakuja mita 100 moja. Tutafika malengo yetu ya kukua, ya kusema kama Rais Ruto anavyosema nataka tuwe Malaysia. Tutafika wapi ikiwa tunakaa? Kwa hivyo kunahitaji ushirikiano zaidi kutoka chini wa MCA mpaka juu, watu wanaweza kuzungumza. Na MCA ni mtu muhimu sana katika uongozi. Yes, hivi sasa nina hakika hapo umevaa vizuri, suti na njano nzuri za namna hiyo. Lakini ungekuwa unakuja na bila kiatu hapa, watu wangesemaje?
Sema huyu jamaa hajielewi.
Ameharibika wala. Sasa sisi ni kiatu. Ushafahamu? MCA ni kiatu, kwa sababu tuko county.
Yes.
Ushafahamu? Yes, ukienda mahali, ukienda bungeni, haya, hupandi ndege, ni hapo Treasury Ati jamaa za kupiga mzingo na kufikia hapo.
Square.
Kwa hivyo ukirudi mtaani, watu wanakuona, ukienda bungeni uko hapo, hivyo wewe uko, we are very in touch with the community.
Yes, yes.
Kwa hivyo kila kitu unarusha pale. Nenda kumwambia mheshimiwa, nenda unatoa hizo salamu. Mbunge mwenyewe ukienda kumwambia ameambiwa na wodi saba. Maana Junda na Kisauni na wodi saba. Kila MCA anakwenda na yake.
Yes.
Kwa hivyo lazima MCA ni mtu muhimu, lazima Wanajunda wajue nani wataweza kudhamini uongozi huu, nani anaweza kubembea na uzito huu, ukizingatia kwamba mimi baada ya kuanguka sikwenda kutafuta kazi. Mimi nilitafuta ofisi, nikaweka mashinani na nikaweza kuhudumia watu. Yaani mtu ananiletea mimi naamka nakuja kupokea matatizo, na vile unavyosema, unaona mambo yangu yanakwenda vizuri kwa masuala ya ardhi, kwamba ningesema nikatafute shughuli nyingine ama nikaajiriwe huko kaunti, basi ndo malengo wanayoyataka ili nisahau majukumu yangu. Kwa hivyo sisi tunahakikisha MCA ni kiatu, suruali ni mbunge, shati ni gavana, Shingo ni seneta, kichwa ni rais.
Gavana. Ni rais.
Kwa hivyo sasa wewe mwenyewe ni uongozi.
Yes.
Kwa hivyo lazima ushirikiano huo upatikane.
Asante. So maybe tuseme tu, uambie Wanajunda jambo lako la mwisho, ama uambie ni mipango gani ambayo unatarajia pale mbele, na tutaongezea kidogo maybe katika ile hali yetu ambayo tunajua kwamba mzee ametuondokea, kama kutakuwa maybe na shake up kidogo in terms of politics, sababu naona sasa hivi kumekuwa na vuta nikuvute za zoni.
Ndio.
Yeah, so maybe zitaweza kuaffect mtu mahali, maana naona hii Junda hii, naona tutaigawanya mara tatu.
Shukrani ndugu zangu, wazazi wangu, marafiki zangu wa Junda. Mimi sina uwezo wa kufanya vingi, lakini ushirikiano wangu na wewe utatuwezesha kufanya vingi. Sisi ni washauri katika masuala yote ambayo yanatokea. Kwa hivyo tunapokuwa unakuja na hoja, sisi tunakuwa washauri na tunaangalia njia gani ambayo tutaweza. Kwa masuala ya ardhi, hilo ni swala ambalo nimelipa kipaumbele, japokuwa litakuwa ni gumu. Watu sasa kumekuwa na madalali wengi, sasa wameliona nimeweza kulisahihisha, sasa kila mtu amekuwa anaweza kufanya swala hilo. Kwa hivyo tunasema pia mikono mingi, kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa, lakini kwa kwamba kila mtu afanye kwa uwezo wake. Mimi sikusema nitaweza kutatua masuala yote ya ardhi, lakini nilijaribu kuchukua swala la ardhi fulani ambayo iko Junda kule inaitwa Almando Farm. Almando Farm ni familia ambao wako na ekari 70 katika Junda na iko na wakaaji ya takriban 1300. Kwa hivyo hawa wote tuliweza kuwafanyia mipango, na hivi saizi nikizungumza, tunapeana barua za offer letter ambazo mwenye shamba amerecognize yule ambaye ni squatter pale, na saizi jina la squatter kwake limemuondokea, amekuwa sasa yeye ni mwenye ile ardhi.
Amin.
Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo nitaweza sema nalifurahia na nalishukuria na ni mojawapo la jitihada. Zaidi mambo mengi tutahitaji, tutakuja kwenye siasa kuwaomba tena kura zenu, na mimi nitasimama pale pale nilipokuwa nimesimama na tikiti yangu ya ODM. Na swala la kwamba baba ametuacha na saizi kuna mambo mengi ya kisiasa, yale mambo ya kisiasa hayadhuru siasa zetu za Junda.
Okay.
Hayadhuru kwa sababu baba kila mtu, hata ule mpinzani wake alijia. Pia alichanganyikiwa ule mpinzani.
Yes, yes.
Sasa njia ya kuja kusema sera za Raila ziondoke kwa muda mchache itakuwa Ni ngumu.
ni ngumu.
Kwa hivyo ni sisi wapigaji kura wa ODM Tuweze kuondoa ukabila, tuweze kuondoa ubinafsi, tuweze kuondoa ujamii, kwa sababu masuala haya yote, ardhi, afya, masuala ya miundo msingi, hayasaidiwi na ukabila, hayasaidiwi na ujamii. Ni sisi kushirikiana na kuweka kiongozi ambaye anastahili, na si mwingine isipokuwa nitaomba nafasi yenu, kura zenu, Mungu atakapokujalia uzima na afya. Na niwashukuru pia, unajua sikuweza kuwashukuru ndugu zangu wale 2,200 na walionipigia kura.
Walifanya kazi kubwa.
Ai, si kazi ndogo. Wewe uingie na first time, wewe ndo unaingia unapiga unapata kura hizo.
Si rahisi.
Ewe, hakuna kitu kubwa ambacho naweza kuwalipa isipokuwa niwaombee. Yes. Mungu awabariki. Mungu awape afya. Mungu awafungulie kila njia zenu mnazohitaji. Mimi niko na ofisi sehemu ambayo inaitwa Junda Ng'ombeni. Niko hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lazima tukatafutie wananchi wetu zingine mambo yao, wajua kuna watu wanahitaji mambo yao madogo madogo. Sasa ni lazima tuende tukatoke. Kwa hivyo, ikiwa siko ofisini, tumeenda kuhangaika kidogo. Yes, yes. Lakini tunahakikisha tuko na wasaidizi ndani ya ofisi, wanaangalia njia gani tutaweza kutengeneza masuala yetu.
Yes, mheshimiwa. Asante sana. So tumekuwa na ndugu yetu katika studio hizi, mheshimiwa ambaye alikuwa akiwania kiti cha Junda pale 2022, na hakika ametoa shukurani zake na pia kumshukuru dada yetu ambao kwa leo hayuko na sisi. Alikuwa kiungo sana katika kampeni zake, na pia yeye mwenyewe amesema kwamba ingawa leo hayuko, lakini angelikuweko angempa mkono akamwambia kwamba dadangu, sukuma hili gurudumu ili ifikapo pale mwisho naye pengine angemwachia akamwambia, ndugu yangu, tena mimi napenda pia wewe na usukume hili gurudumu. So mimi nataka tu nichukue nafasi hii kushukuru sana kwa wasikilizaji na wale watazamaji ambao wako pale nje, na pia nimshukuru ndugu yangu Boni ambaye yuko upande wa pili ambao ni kamera wetu, na pia nimshukuru mheshimiwa kwa kuja katika studio zetu. Karibu sana mheshimiwa. Mimi nashukuru sana kwa kuja studio mheshimiwa, umefanya jambo la maana, umejitokeza. Unajua sometimes mimi husema hivi, it takes a humble heart to go everywhere, but it takes a dignity to cover whatever you want to cover. So mheshimiwa amenyenyekea akarudi katika level ya jamii. Unajua kuna watu wengine wako na zile tunaziitanga levels. Mi napenda hiyo spirit yako kwa sababu from the word go, when I know mheshimiwa, nilimjua kama mtu wa kunyenyekea, mtu wa kurudi chini, mtu wa kusikiza. So mi nashukuru sana kwa kuja studio zetu, umenyenyekea, umerudi chini, umesema kwanza wacha nirudi pale mashinani, pale ambao mimi nimeanzia. Na no wonder machungwa uliuza vizuri.
Na tutayauza vizuri.
Na naona tena, mjipange.
Tumekuja na
Nawaambia watu wa ODM mjipange.
Tumekuja na mahema sasa.
Umesikia sasa, anakuja na yote double double. So welcome to our Junda studio. Make sure that you subscribe Junda TV. Sisi tuko hapa, nimekuwa mwelekezi wenu Ibrahim Kennedy. Na nashukuru Mungu kwa jamii na kuwe na jioni njema na usiku mwema. Asanteni sana.
Junda TV.